Bwana Yesu asifiwe. Habari za jioni. Asanteni sana kundi la kina mama kwa kwaya yenu nzuri iliyoimba vizuri sana na muonekano mzuri. Haleluya jamani. Ya hawa wameitendea haki nafasi waliopewa. Tuendelee kuwaombea. Naona kila siku wanazidi kuvuka viwango. Haleluya. Sasa hivi wanaimba nyimbo zile zenye ujumbe kabisa. Hata zamani walikuwa wakiimba, lakini ni kama walikuwa wanaimba zile toa ndugu toa ndugu ambazo makanisa yote wanaimba. Sasa hivi wameamua kufanya kazi. Haleluya. Bwana, karibuni, tunawakaribisha. Endeleeni kufanya vizuri zaidi. Nafikiri ujumbe amo wameusikia na watajibu mapigo bila shaka. Ya, tunaendelea na juma la familia, mahali ambapo tunaweka mkazo juu ya ustahimilivu. Kanisa limekuja na kauli mbiu nitakwenda na familia yangu, familia na ustahimilivu. Ustahimilivu imefafanuliwa sana, lakini kwa lugha nyepesi, ustahimilivu ni ile hali ya kurejea katika hali ya kawaida baada ya kupitia tukio fulani lililokuchanganya, lililokutoa nje ya mudi, na ukarudi tena kwa haraka katika viwango vile vile ulivyokuwa navyo kabla jambo hilo halijatokea. Kwa hiyo tulisema kuna baadhi yetu Mungu amewajalia jambo hilo wanalifanya katika viwango bora sana, na wengine kidogo wanapata changamoto. Na hao wanaopata changamoto ndio ambao wamefanya ndoa ionekane mahali palipojaa ukatili, na hata watu walioahidi kabisa kukaa pamoja mpaka kifo kitakapowatenga wanaenda mahakamani, wanaomba kutenganishwa na watoto wanahangaika na kadhalika na kadhalika. Wakati fulani binti moja alinifuata akaniambia, "Pasta, mimi ninaomba unisaidie kuwaona wazazi wangu kwa sababu wana mpango wa kutengana. Mimi mwenyewe naogopa kumfesi yoyote kwa sababu baba ndiye anayenisaidia katika masomo. Singetaka anione kwamba ninamfundisha. Nilijaribu, lakini ile ndoa walitengana." Kwa hiyo watoto wanapata shida sana wanapoona harakati za wazazi kutaka kutengana zinawaharibia sana. Lakini ndio hivyo, ndoa nyingi zinaelekea huko sasa hivi, na hata hivi ninavyoongea labda kuna ndoa iko kwenye hiyo process, na hata kuna moja ameniomba nisaidie kuitoa mahakamani. Sasa niwaambie ni kitu, yuko mtu mmoja alikuwa ana mpango huo. Siku aliponifuata akaniambia, "Pasta, nimeamua kurudi kwa mke wangu wa kwanza." Of course alikuwa ameoa mke wa pili. Nikamwambia, uko serious kabisa? Akasema ni kweli. Maana nilimwambia ukitaka kumrudia mke wako wa mwanzo lazima ubatizwe na mambo mengine kama hayo. Akasema niko tayari. Sasa nilipomdadisi baadaye akaniambia moja ya vitu alivyovigundua ni kwamba kule mahakamani mambo sio rahisi sana. In fact kule wanatulea hela tu. Kwa sababu utaambiwa uje na hela hizi na huyu anataka na hela zake hizi. Kwa hiyo anasema mpaka hapa ninapo withdraw kuna 400,000 ishaliwa. Sasa nikasema biashara gani? Tunaenda kuacha watoto wenyewe, alafu tena kuna watu wengine wanatufanyia si kama ndio shamba lao. Kwa hiyo hebu tafakarini hayo yote hayo. Lakini sasa swali, namna gani tuepushe mambo yasifike huko? Na tukagundua kwamba ndoa za leo au familia za leo ndio zina changamoto kubwa zaidi. Leo nilisoma tena kwenye gazeti, si ni kwenye gazeti, vyombo vya habari, kwamba kuna mama mmoja ameuawa na mume wake kwa sababu ya marejesho. Na nyinyi pia mmeona marejesho. Sasa sikuwa na muda marejesho, lakini nimesikia kina mama wengi mna mambo ya kuweka hela na ninyi, eh? Mjiandae na nyie kuja kufanywa vibaya, kwa sababu hao wanaume hawa siku hizi sijui wamekuwaje. Mmoja alimtandika risasi mwenzie kwa sababu ya missed call tu.
Missed call zifika 39. Kwa hiyo ustahimilivu unakuwa mdogo. Lakini mimi nimekuwa nikijiuliza swali. Hivi Adamu kile alichofanyiwa na mke wake akamuingiza chaka mpaka akaingiza dhambi duniani mpaka si wajukuu zake leo hivi tuna dhambi na tumeathirika sana. Hivi lile kosa lilikuwa halitoshi kumpa talaka mke wake? Mliona mahali popote Adamu anafikiria kumpa talaka Eva? Sasa kwa nini leo watu wanawapa talaka wenzao kwa sababu ya marejesho, kwa sababu missed call na nini? Ustahimilivu umepungua sana. Kwa hiyo katika juma hili hebu muombe Mungu akusaidie kuwa na ustahimilivu. Haleluya. Zamani tuliambiwa kulikuwa na unajua hadithi za zamani zilikuwa ni kama vile za kufikirika, lakini zilikuwa na mafunzo. Moja niliwahi kuisikia kama nitaikumbuka vizuri, mtu na mume wake walikuwa wamepewa ofa ya kuomba vitu vitatu. Mnakumbuka hiyo hadithi? Ehe. Yule baba akakurupuka akasema, la, laiti tungekuwa na sahani za wali hapa na kuku. Ombi la kwanza likawa limefanya nini? Limekamilika. Sasa wameambulia wali na kuku. Kuna maombi mawili yamebaki. Mke wake akasema, na wewe baba fulani jamani, yaani tumepewa ofa vitu vitatu, wewe unaomba wali na kuku. Na wewe kwa kupenda kuku wewe utakuwa unataka firigisi sijui. Sasa na hicho kichwa chako kiwe cha jogoo. Ombi la ngapi hilo? La pili. Sasa imebakia ngapi? Moja. Unafikiri itakuwa nini? Wengine wangesema Mungu niletee pilipili ni ile hii wali na hiki kichwa, au sijui kwamba angesemaje. Lakini yule mwanamke alikuwa jasiri, akasema kwa sababu ni ombi moja limebaki, mume wangu mrudishie kichwa cha kawaida. Haleluya jamani. Kuna faida wamepata? Hamna faida. Yaani mume kurudishiwa kichwa sio faida jamani. Ya, kwa kweli wale watu wa zamani walikuwa wanajua kusameheana. Kwa hiyo jana tuliangalia baadhi ya mambo ambayo wanandoa wale wanandoa ambao wanatambulika kwamba wana ustahimilivu wana sifa kama saba hizi zinazokuja hapa nitakazokutajia. Sifa ya kwanza, wana uwezo wa kusameheana. Wanasameheana na hawanyoshiani vidole. Kama nilivyosema, Adamu na Eva pale mwanzoni walikuwa na kunyoshiana vidole, ulikuwa utoto. Baadaye ule utoto ulipoisha, wakaamua tukae tu pamoja. Na ndivyo wanandoa wengi wanavyofanya leo. Hawanyoshiani vidole kwa sababu kule kunyoshiana vidole hakulipi. Okay, unaweza kumnyoshia kidole kwamba wewe ndio umesababisha hili. Okay. Akikubali kwamba yeye ndio kasababisha, kwani imetatua nini? Kwa hiyo swala la msingi ni kusameheana. Na hiyo hata kwa wachumba. Ya, sio kila kosa la kuachana kwenye uchumba. Kuna mengine ya kuvumiliana katika uchumba kabisa. Ya, na kwa majasiri na wapekee ninyi mna mtihani mkubwa katika eneo hilo, kwa sababu wajasiri mara nyingi unakuta wamedhulumiwa mali na ndugu wa marehemu wa mume wake. Kwa hiyo kunajengeka chuki fulani hivi, na hiyo chuki inaenda inaambukizwa mpaka kwa watoto. Lakini kama huyu jasiri angekuwa mtu mwangalifu, angefanya kama Yusufu. Yusufu pamoja na kwamba ndugu zake walimfanyia vibaya wakamuuza, yeye aliwasamehe tu na maisha yakaendelea. Na wapekee nao wana shida, hasa wale ambao wana mtoto wanayemlea peke yao. Na hiyo inaweza kuwa imetokea kwa sababu baba wa huyu mtoto labda alimtelekeza wakati ambapo na yeye pia alitelekezwa na wazazi, wakati ambapo na shule alifukuzwa. Kwa hiyo akapambana peke yake tu, na labda hata mzazi mwenyewe alikataa kwamba mimba sio ya kwangu. Kwa Kwa hiyo mtoto anapomuuliza baba yuko wapi, anasema babako alikufa. Hiyo imekaaje hiyo? Babako alikufa na bado yuko duniani anadunda. Hiyo ni sawa? Lakini si kama alikufa tu eti hajaleta msaada wote wala nini, si alikufa huyo. Shida yako ni kwamba wewe hujasamehe, jifunze kusamehe. Haleluya. Huyo mtoto anahusika nini? Yeye anamtaka amjue baba yake, akamsalimie, amsaidie atakapokuwa mtu mzima. Hayo mlivyogombana na wewe mama yake, kwa kweli msimtwishe, sio ya kwake. Haleluya. Jambo la pili la watu ambao wenye ustahimilivu ni kuwa wacheshi wakati wa hali ngumu. Ucheshi ni dawa nzuri kabisa. Mnapopitia mambo magumu, hebu mjitahidi kuwa wacheshi, na kama kuna sangweni hapo, nadhani hiyo wala sio shida. Na jinsi Mungu alivyotengeneza katika kila ndoa ni kama pana sangweni. Yaani panakosa kweli sangweni katika ndoa fulani. Kama sio baba atakuwa mama. Na kama sio sangweni basi kuna phlegmatic. Phlegmatic nao ni wazuri sana wa kuchekesha. Wao ni wachekeshaji wazuri wenyewe, wao wacheke, wanachekesha tu. Sasa huyo mmoja mwenye hicho kipawa akitumie katika kipindi kigumu mnapopitia ili kupunguza stress. Haleluya. Sifa ya tatu ya wanandoa ambao ni wastahimilivu, hawasubiri hadi wazame kabisa, bali wanaomba msaada mapema kidogo kabla hawajachelewa. Na kuomba msaada sio ujinga. Unaona hali inavyoendelea inazama. Unajua kuna mambo mnaendelea nayo, mnajifariji tu kwamba yataisha yenyewe, lakini mmenuniana, hamuongei, inaingia sasa ni kama robo ya pili, na mnakuwa na matumaini tu kuna siku fulani tutaongea, na mambo yanazidi kuharibika. Kwa hiyo inafika wakati mmoja anasema, bwana, hili jambo tunahitaji msaada. Na msaada unachagua mwenyewe. Viongozi wapo, wazazi wapo, lakini pia kuna wanataaluma. Swala la msingi ni kuokoa hiyo ndoa isiende katika hali mbaya, au marafiki zako. Jambo sifa ya tatu, ya tatu ndio hii nimetoka kuizungumza. Sifa ya nne, wanandoa wenye ustahimilivu wanakuwa wamejifunza kuitikia kwa huruma kile ambacho wenzake anakiweka wazi. Moja ya vitu vinavyokwamisha sana kupata suluhisho ni ule uzito wetu wa kuonea huruma mtu anapofunguka. Kwa sababu maisha ya kufichana ukweli sio maisha mazuri, hasa kwa wanandoa. Mtu unambana, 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 mwisho anakuambia sasa leo ngoja nikwambie ukweli. Kuna dada mmoja nafikiri ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, ameimba katika wimbo wake kwamba hiyo siku alitaka kumweleza mumewe ukweli kwa namna alivyompata mtoto wakati alipokosa hela za kulipia matibabu ya mume wake aliyefumaniwa. Nafikiri mmewahi kusikia kisa kama hicho. Sasa wakati anaposema yale, wale mawifi wakamwambia, hatutaki utuambie huo ujinga wako hapa. Unajua kuna watu hawataki waeleze ukweli wa kilichotokea. Kwa hiyo hiyo ni inafanya jambo linazidi kuwa gumu. Ni vizuri kama ni mchumba, mwambie nina mtoto nje. Juzi nilikuwa ninaambiwa na mama mmoja mtu mzima, nilipokuwa namwambia binti fulani yule, nadhani ameniambia amepata mchumba. Akaniambia ni kweli, hata yule ndugu yake anaishi naye mimi ameniambia. Lakini akasema kitu kimojawapo yule binti anachokifanya cha kijinga, hajamwambia mchumba wake kwamba ana watoto watatu. Nikashtuka, yule ana watoto watatu? Anasema ana watatu yule. Ya, unaweza kusema kwamba hivi kweli kila mchumba unamwambia na watoto, unajaribia soko eti? Hayo utajulikana mbele ya safari. Nitakapo mtight sehemu fulani hivi, naambia sasa baby, Subiri hicho nachokuja kukuambia uwe na kifua. Lakini wakati fulani ni vizuri umwambie mapema kwenye huu uchumba huu. Kuna wengine hawana shida. Mimi naona wengi tu wameoa baada ya kuambiwa fact, anaambia ilikuwa bahati mbaya. Kwa sababu nini? Mungu amewaandaa watu wa namna hiyo, ambaye unapomwelezea fact, yani kitu kinachomjia ni kukuhurumia. Kukuhurumia. Kuna kijana mmoja nilimuuliza kabisa serious. Unajua huyu binti ana mtoto? Akasema ndio, na tumekubaliana huyo mtoto nitunza kwa gharama zangu, kwa sababu sitataka gharama za baba yake au anakuja kuja hapa nampigia simu mke wangu, sitaki. Kwanza hana hela. Kuna watu wanajitambua wewe duniani hapa. Yeye alimfanya vibaya huyu mchumba wangu, alafu akamtelekeza. Huyu kijana hana akili kabisa. Mimi sitaki nimuone kabisa. Wapo hao. Kwa hiyo ni wewe tu wasiwasi wako, niseme sijui niseme. Liweke katika maombi, mwambie Mungu naenda kupasua bomu. Tembea na mimi. Haleluya. Yeah. Kwa hiyo ni kuambiana ukweli, na unapoambiwa ukweli basi uone huruma juu ya ule ukweli unaoambiwa. Jambo jingine, eleza hisia zako. Hisia. Mara nyingi mazungumzo ya pale kwenye familia huwa yanakosa kufikia hatua ya kuonyesha hisia. Na wataalamu wa mawasiliano wanasema mazungumzo yoyote kama hajafika mahali pa kuelezea hisia, bado hayo yana mapungufu makubwa. Na ndio mazungumzo mengi unasikia, vipi habari za hapa nyumbani? Ni nzuri. Watoto wamekula? Ndio wamekula. Wamelala? Ndio wamelala. Unadhani hayo ni mazungumzo? Mazungumzo anaambia bwana, hey, ngoja nikupe ubuyu. Kaa hapo. Unajua leo kwenye daladala, yani ile nakatu, kuna mama mmoja bwana, palitokea vitu vya ajabu. Yule baba alikuwa anamsogelea yule mama, kila mama akisogea naye anamsogelea, anamsogelea. Alafu mnacheka, sema he, endelea. Hiyo ndio kuongea, watu wanaongea waliopendana, walioshibana. Haleluya jamani. Sasa kama hayo mazungumzo huko kwenu yalishaga ishaga, muyarudishe. Haleluya jamani. Ubuyu ni wa muhimu. Sasa nyinyi mnaongea kama askari. Umekula? Ndio. Ah, bwana msijifanye maafande. Kitu kingine ni muhimu sana hiki ni kukaa pamoja. Mambo kukaa pamoja, mama yuko jikoni, basi baba naye anaenda jikoni, unakaa naye. Hivyo yani pamoja pamoja tu. Mmesafiri, kama kuna mtoko mnaenda wote. Yani hivyo inapendeza sana. Ibrahimu alifanya hivyo. Ibrahimu na mke wake alikuwa Bennett, kila mahali wanaenda. Unaona? Pamoja na uzee wao, pamoja na kuwa watakatifu wa Bwana. Yeah. Na katika huko kuwa pamoja, sio kuwa pamoja tu kama mafiga. Mnapiga story na vicheko na hizi za hivi. Hizo sio za vijana tu hizo. Unaona? Na ile michezo michezo fulani. Hiyo ni kama chachandu katika maisha. Msikae tu mko serious tu kwa sababu watu wa dini, hapana. Watu wa dini, wewe una dini kuliko Ibrahim. Ibrahim ni Isaka yule alichunguliwa kwenye dirisha akaonekana Isaka anacheza michezo fulani na mtu aliyesema ni dada yake, mpaka akashtukiwa kwamba we, huyu sio dada yako. Walikuwa wanacheza nini? Kwa hiyo hiyo michezo inatakiwa sana huko nyumbani. Na wala sio lazima iwe ya ajabu ajabu sana. Unakuja kinyume nyuma hivi, unamkamata usoni hivi ili unamwachia tabiri ni nani. Na wakati watoto wanapoangalia wanafurahi. Au unafika mahali unatoweza tonge lako unapeleka kwa mwenzako unamlisha. Sio kwamba anaumwa, wazima tu. Na watoto wanaangalia.
Na wenyewe wanakanyagana huko chini kwamba unapitwa huko. Sasa hivyo vitu jamani, kwa nini tunawanyima haki yao watoto kuvishuhudia? Hawajawaona baba na mama wakicheka, hawajaona baba na mama wakifanya michezo au utani utani. Wanachojua baba na mama siku zote wako serious. Unataka na wao waige kuwa hivyo katika nyumba zao? Hapana. Jambo la mwisho ambalo tulikuwa tunalikazia kwa jana, hivi natoa muhtasari tu wa jana. Wanandoa ni lazima waweke malengo kwa ajili ya maisha. Ni jambo ambalo halivutii kabisa. Unapofika mwisho wa maisha, labda umestaafu, ulikuwa unafanya kazi ya ajira au ulikuwa umejiajiri, wakati huo nguvu zimeisha na hamjui mnaenda kumalizia wapi maisha yenu, au ndio mnaanza kuhangaika kuweka msingi na nini na nini na nini. Hapana, hayo mambo yanatakiwa yafanyike mapema. Kwa hiyo ustahimilivu unaendana na kuweka mipango kwa ajili ya maisha baadaye. Sasa leo hebu tuangalie sifa za wazazi wenye ustahimilivu. Moja ya changamoto kubwa ambayo inaweza katokea katika maisha ni kufiwa. Na mnajua kabisa kwamba Ayubu alifiwa na watoto wote. Na huo ni uzoefu ambao wanaofahamu ni wale waliofiwa tu. Na usiombe kufiwa na watoto, ina machungu sana. Kwengine inabaki maisha yote kabisa. Na katika ndoa zingine inasababisha hata wanandoa kufanya nini? Kutengana au kuwa na mahusiano yasiyofaa. Kwa hiyo hapa tunashauriwa ya kwamba msiba utakapotokea, simama kiume. Simama kiume kabisa. Huo ni wakati wa hatari sana, kwa sababu kuna watu ambao katika kupokea taarifa za msiba walisababisha magonjwa ya kudumu ambayo mpaka leo hayajaondoka, pressure na magonjwa kama hayo. Wengine walipoteza maisha ile kupokea tu taarifa kwamba mwanao amefariki. Sasa inakuwa mtu anatakiwa afanye nini wakati hili jambo ni halizoeleki, sio la kawaida? Ni kweli, lakini kanuni ni ile ile ambayo tumekuwa tukiijenga hapa tangu mwanzo, ya kwamba hebu jiwekee akiba ya kwamba kuna siku patatokea jambo zito na gumu sana kulipokea. Hebu fanyia zoezi hilo kwamba kuna siku itatokea jambo gumu na kubwa sana kuweza kulipokea. Hiyo siku nitafanyaje? Hata sio vibaya kuanza kuulizana na mwenzako, hivi kati ya mimi na wewe ungependa nani atangulie? Utaona mtu anapotoa macho hapo. Umetoa wapi mawazo machafu hayo? Lakini ndio tunaandaana kisaikolojia hivyo. Na sasa siku nikiondoka mimi itakuwaje? Na walio wazi wanasema mke wangu. Yaani kama itakuwa ni uchaguzi, wanaume wengi wanasema bora nitangulie mimi. Kwa sababu unajua watoto wataendelea kuelewa vizuri. Utawatunza. Swala la changamoto ya pesa na nini na nini bado unaweza ukafanikiwa. Lakini sisi wanaume bwana, hali ni ngumu sana. Kwa hiyo liko jambo litakuja kutokea katika maisha gumu na zito sana. Mtoto wako amefariki, ama mtoto wako ameasi, ameacha imani, mtoto wako amejiunga na makundi ya wahuni walioshindikana, mtoto wako amekuwa hawa wanaume wanaoolewa na wanaume wenzao. Yaani vitu kama hivyo vikikufikia lazima utapata kuchanganyikiwa. Na unajua kinachofuata baada ya pale ni lawama. Ni lawama. Watu wanasema, mzee wa kanisa mzima ameshindwa kulea mtoto bwana. Mchungaji, hamna uchungaji siku hizi. Mbona yeye mwenyewe amemshinda? Tunashangaa anaendelea kufunga ndoa tu za watu. Ni kweli wako sahihi kabisa kusema hivyo. Yaani wewe usiogope kuambiwa umeshindwa kulea. Hivi yule baba wa mwana mpotevu unasemaje? Yule baba yule mtoto alimshinda au hakumshinda? Kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia huyu baba huyu ni wale wa baba wazembe. Mtoto anakujaja na kuomba urithi alafu unampa.
Huyo mtoto angezaliwa kwangu, kwanza angechukua mboko za uhakika sana, mpaka akili ingemkaa. Lakini huyu baba anampa hela, likirudi analipokea, analifanyia sherehe. Nikamwambia, hivi unajua yule baba anafananishwa na Mungu wa mbinguni? Ha, nikasema ndio hivyo. Kwa hiyo unataka kusemaje Mungu wa mbinguni hajui malezi? Mungu wa mbinguni anajua malezi sana. Sio ya kudekeza, lakini pia sio ya kikatili. Kwa sababu kulea sio kudekeza wala sio kufanya ukatili. Ni hapo katikati. Lakini ujue kwamba unapofanya hayo malezi, huyu mtoto ana maamuzi ya mwisho, kama ambavyo shetani alikuwa na maamuzi ya mwisho. Kwani Mungu aliweza alimshinda? Yaani kama ni malezi, basi hata Mungu malezi alimshinda kule mbinguni, kwa sababu huyu shetani aliharibikia huko huko kwake. Binadamu au kiumbe ambaye amepewa uhuru, achana naye sana. Wewe utakuwa unasema huyu mama watoto wake kila siku wanajazwa mimba tu, wanazalia nyumbani. Kuna watu walikuwa mahodari wa kusema hivyo, alafu ilipofika zamu yake watoto wake nao wakazalia nyumbani. Haya mambo hayana ufundi ndugu yangu. Unaweza yule mtoto kabisa anayeongoza lesoni vizuri ndio huyo huyo anakuja kugeuka mpaka unashangaa. Yule master guide anayeendesha paredi kanisani anakuja anageuka mpaka unashangaa. Nataka hapa somo linataka kututia moyo wazazi. Usije ukatafuta dawa ya kunywa ili ufe au kamba ya kujinyonga kwa sababu mtoto wako au watoto wako wanaharibika, au mkaanza kuchambana hapo ndani, wewe mama ndio unadekeza watoto. Yuko baba mmoja alikuwa na yeye alijitahidi kuwa na watoto wengi. Miaka ile tulikuwa ndio somo linaingia kanisani kwamba jamani tuwe na watoto wachache, tuwe na watoto wachache. Yeye ni miongoni mwa waliokuwa wanakataa kabisa hilo somo. Kwa hiyo alikuwa nao watoto wa kumtosha hapo. Sasa tulipokuwa kanisani, mshiriki mwenzetu akawa anasema kule nyumbani kwao kila Sabato wanaibiwa hela. Wanashindwa kujua huyu mtu anapita wapi. Kwa hiyo Sabato hiyo alikuja kanisani kidogo, alafu akarudi nyumbani akakaa hapo ndani. Akiwa hapo ndani hakuna mtu dirishani. Akimwangalia hivi ni mtoto wa mshiriki. Akamkamata. Akaeleza yote kwamba ni mimi nilikuwa nachukua hapa kila kitu. Ile kesi mimi nilishughulikia kwa sababu nilikuwa kiongozi wa kanisa. Ile siku wakati inazungumza hiyo kesi, yule baba alitamka kwamba huyu sio mwanangu. Huyu mke wangu atajua huyu mtoto amemtoa wapi. Sisi kwetu hatuna sifa za wizi kwa kijinga kama huu. Huyu mtoto aseme amemtoa wapi. Yalikuwa maneno mazito. Uzuri yule mama watu hakujibu. Alikuwa anaguna tu. Sasa juzi nimekutana na yule mzee. Yule kijana ana hali nzuri, amejitegemea, amejenga nyumba na ndio anayemtegemea. Nikamwambia vipi huyu kijana? Sema, huyu kijana wangu nakwambia ni mzuri sana. Yaani ndio anayetusaidia hapa nyumbani. Yaani huyu kijana kwa kweli anatusaidia sana. Nikatamani nimkumbushe ile kauli, unakumbuka ulichosema? Mimi sijasahau kwamba huyu sio mwanao. Kwa hiyo jamani, tuwe waangalifu sana kuwakataa watoto kwa sababu kuna kitu kibaya wamekifanya. Alafu unamsukumizia mama kwamba mama ndo anajua. Hapana, huyo ni wa kwako hata kama ana sifa mbaya. Hata sisi tuna tabia mbaya, ni watoto wa Mungu. Unafikiri Mungu anajisikia fahari kuambiwa sisi ni watoto wake? Watu tuliopinda namna hii kweli? Hata mimi ningekuwa Mungu ambia, mimi hao siwajui hao. Lakini anakubali, anasema kweli ni wanangu. Na sasa Yesu amekuja kuzaliwa kwenye ukoo wetu, ndio tumekuwa watoto wake kabisa zaidi. Na kwa kuonyesha upendo tunaenda kuishi ikulu. Sisi tutakuwa watoto wa gitikali pale mbinguni. Unapokuja unataka kuonana na Mungu, unaenda wapi bwana? Samahani bwana, nilikuwa nataka kumwona. Sasa unapita pita vipi bwana? Si unaniona kwanza? Unachukulia poa sio? Haya, una shida gani? Nataka kumuona Yesu bwana, shida yako naijua. Wewe umetoka sayari ile sijui ya watu wa macho matatu wale. Unahitaji magari manne, twende nikakuonyeshe gari zako hapo. Kwa hiyo simuoni mzee mwenye, bwana mzee ndio mimi.
Yaani sisi tutakuwa watu wa pekee sana yani. Tulikuwa machokora, lakini ndio machokora wapendwa wa Mungu. Haleluya. Anataka kutupa zoezi wakati fulani, hawa watoto wako machokora hao, nao fanya zoezi kidogo. Uone inavyokuwa uchungu kuzaa mitoto michokora, jinsi vinavyosumbua wazazi, kama ambavyo naona msumbua Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo sio swala la kuanza kulaumiana na kupigana, hapana. Lakini kuna jambo moja juu ya kutoa faraja. Watu wenye ustahimilivu wanajua kutoa faraja. Wakati Ayubu alipokuwa amepatwa na yale majanga, kwa kweli hakupata hata mtu mmoja wa kumpa faraja. Marafiki zake walikuja mwanzo, walikaa kama siku 7 hivi kimya, walikuwa wameongozwa na Roho wa Mungu kwamba kaeni tu kimya. Njia moja bora sana ya kutoa faraja kwa watu, hasa katika matukio ya kufiwa, kwa kweli, wala sio kuongea ongea sana. Ah, Mungu amempenda, sio nani, utampata mtoto mwingine, siwe bado unashika mimba, utapata tu bado wewe binti tu. Hizo sio hayo maneno yanawahusu watu ambao hawajafikwa. Kwa mtu aliyefikwa usimtafutie maneno ukadhani ndio hayo yanayomfariji. Maneno yanayomfariji mwambie, niko pamoja na wewe hapa, kama kuna jambo ambalo unahitaji nikusaidie, naomba uniambie. Pole, naweza kuhisi kile unachopitia, lakini siwezi kukifahamu kwa undani kama wewe ambavyo unakifahamu. Lakini niko hapa ili nikusaidie. Katika kipindi hiki unahitaji mtu wa karibu wa kutia nguvu. Anapotaka kuondoka anaenda uani, mnamsindikiza. Akirudi mnakaa naye. Unaweka mkono tu, kumgonga gonga tu hivi mgongoni hivi. Inatosha sana. Hayo maneno mengine hayo achana nayo. Utakufuru. Sasa wale wakaanza kumwambia wewe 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 nani? Hivi haya mambo yamekutokea hivi hivi kweli umejikagua vizuri? Umefiwa watoto, sijui na mifugo, sijui na ng'ombe. Kweli kwenye zaka huko, kwenye zaka huko vizuri wewe? Kuna watu washika dini siku hizi hawana hata huruma, wanakutajia kwenye majengo. Ulikuwa umetoa majengo kweli? Hili jengo linaloendelea hivi. Usikute labda kwenye majengo hujatoa wewe. Jamani, haya majanga yanawapata wote, hata wanaotoa zaka. Yaani kuna namna ambavyo Mungu akiruhusu jambo linamtokea hata mtu mwema. Yohana Mbatizaji ndiye mchungaji aliyembatiza Yesu. Na mpaka ikafika mahali akatuma wanafunzi kwamba jamani, muulizeni ndio yeye au siye. Na yeye ameingia mashaka. Wakamwambia bwana ndiye yeye, maana anafua watu, anafanya vitu vikubwa sana. Lakini huyo pastor mpaka amefia gerezani. Yesu hajaenda kumwangalia, wala hajaenda kumwomba mkuu wa gereza kwamba mtoe huyu bwana, wala hajafanya muujiza kama wa Petro ambapo gereza kulitokea tetemeko gerezani, Petro akasindikizwa na malaika akatoka nje. Yesu alishindwaje kufanya hivyo kwa pastor aliyebatiza? Wewe, huyu Mungu ana makusudi wakati fulani hasomeki vizuri. Yaani usimpangie wala usikariri, usiwe na dini ya ukariri. Unaweza kufanya yote mema na bado ukapatwa na majanga. Kwa hiyo tuwe waangalifu wa viongozi wa kanisa mnapoenda kuwaona watu kama hao. Wewe ombea mtu, halafu mengine yote mwachie Yesu. Haleluya jamani. Yeah. Kama Ayubu asingekuwa mtu imara, angeanguka, angeasi. Kwa sababu fikiria, marafiki zake wanamshawishi kwamba ametenda dhambi, mke wake hivyo hivyo, akabaki peke yake na Mungu wake. Wakati wa kufiwa ni wakati wa majaribu mazito sana, lakini kama itakutokea ukasimame imara. Watoto wetu ni watu wenye kiwango cha ustahimilivu mkubwa sana. Tuanze kuwafanyia mazoezi wakiwa wadogo. Wala usiogope sana. Watoto pia unaweza kuambia wafunge. Kuna vitu tu unaambia hiki mtakula kidogo, juisi kidogo, pafu moja nini. Anafanya zoezi. Kwa sababu wao hata maisha yao yote wanajifunza ustahimilivu. Anatembea hivi, anadondoka chini, pwa, anaumia kabisa. Lakini unakuta tena anaanza tena. Anaanza ila kwa uangalifu zaidi. Haleluya. Alafu anadondoka tena. Anaanza. Siku na hiyo Anakamata hivi, hiki hapa kinaunguza moto. Ameshajua hiki kibaya hiki. Na anakuambia hii baya hii, baya hii. Hivyo ndivyo watoto walivyo. Lakini ukimwekea mtoto wako mazingira ya kwamba asikutane na shida kabisa. Sawa, una uwezo, umemwekea mahouse girl watatu, wengine ni wa kumfulia nguo za ndani, wengine wa kumtandikia, wengine na hivi. Siku akiolewa inakuwaje? Huko shuleni unafuatilia sana, msimpeleke huyo bustanini. Huyo ana allergy na shamba, huyo ana allergy. Kumbe tu unataka mwanao asikutane na jembe. Haya ni maisha gani unamwandalia? Kwa hiyo mwandishi anamalizia kwa kutushauri ya kwamba watoto hawa wazoeshwe kustahimili. Sio kwamba kila kitu tu, hata kama vipo. Kuna siku unamfanyia zoezi ya kwamba leo jamani, leo maziwa hamna, tutakunywa chai sio na maziwa. Ah, mimi bwana siwezi kunywa, mimi siwezi kunywa bila maziwa. Naambia utakunywa. Haleluya. Hey. Kuna siku mimi sipo, utafanyaje wewe? Yaani ni mazoezi, ila usifanye sana. Maana wengine mpaka hata saa wanasema siwezi kununulia saa. Mimi nilinunuliwa saa nilipokuwa mkubwa kabisa, ndio namaliza sekondari form 6. Wewe form 1 saa ya nini? Miaka imebadilika. Hawa wananunuliwa hata simu, wananunuliwa nini, viatu. Kuna wengine viatu walikuja kuvalia ukubwani, sina hakika sana wana Sabato. Watu hawataki kusema siri zao hapa. Pastor mmoja aliniambia bwana, mimi kule zamani ulikuwa unapewa vazi moja tu. Mama na yeye alikuwa amelelewa na mama yake. Nasema mama alikuwa anahakikisha ananunua shati refu inayofikia wapi? Magotini hivi. Basi ndio imetoka hivyo. Hiyo moja ndio nguo yako. Sasa afanyeje? Hela ya kununulia shupi au si kaptura hamna. Akasema sasa siku za kwenda gulioni umebeba mkungu wa ndizi, ndio ilikuwa ngumu zaidi, kwa sababu mikono yote si iko juu. Unashikilia mkungu huku mali ziko hewani tu. Sema hiyo nikikumbuka hivyo vitu vituko bwana, namshukuru Mungu kwamba leo nawanunulia watu wangu suruali, kaptura. Wazazi wangu aliweza tu shati moja refu basi. Maisha yamebadilika sana. Sasa tatizo linalotokea ni kwamba hao watoto hawajui huo uzoefu kabisa. Shida ni kwamba wanapoenda kuanza maisha wanapata changamoto. Ndio hivyo sasa, kama mume mwenyewe ndio hawa vijana wetu mabisho sana, lakini hawana hela, wamekwenda kuanza maisha huko, chai imekatika wiki ya pili, wanakunywa uji wa chumvi. Ambia mama, jamani huko yani tunateseka jamani, uji wa chumvi. Uji wa chumvi. Hebu njoo. Mama kwa huruma anamuita binti yake, anakaa hapo wiki mbili tatu, pumzikia uji wa chumvi. Hiyo ni kweli sana, na ni kweli asipopumzikia kule ina maana anaishi kama yuko jela vile. Kwa hiyo haya maisha tuwazoeshe kwamba kuna kupata na kuna kukosa. Mungu abariki somo hili katika jina la Yesu, amina.
Wangapi wamebarikiwa na somo la leo? Natumaini ya kwamba mambo ambayo tumejifunza leo tutaenda kuyaweka katika maisha yetu. Atatubariki. Sasa tuna kwenye kipindi cha maombi sasa. Niwaombe wale ambao wameandika maombi yao wanatamani kuyaleta kwenye boksi hapa, wayalete kwa dakika chache hizi. Wakati huo nikimuomba mchungaji wetu Pastor Kajiru na wazee wote ambao wako leo hapa waje hapa mbele.
ili tuweze kufanya programu hii ya maombi. Kwa kuwa maombi yetu tumeyaweka pale kwenye sanduku hili, wazee watazunguka hilo sanduku la maombi na wakiendelea kuyaombea maombi ambayo yameandikwa na watu ambao wamekuja leo. Lakini wale ambao wako wanafuatilia program zetu hizi kwa njia ya YouTube, na wewe unaweza ukasema jambo fulani mbele za Mungu na tunaamini ya kwamba Mungu atasikia na atajibu maombi yako. Kwa hiyo niwaombe wazee ambao wamekuja hapa waje ili tuweze kuendesha programu hii ya maombi. Pia nimuombe Mama Lukwaro aje hapa mbele. Yeye atatuombea ujazo wa Roho Mtakatifu, lakini pia kwa kuwa tuna project kubwa ya ujenzi, atatuombea pia programu hii ya ujenzi. Leo tutaletewa pia ombi na mama yetu, Mama Pasta Kajiru, naye tunamuomba aje hapa mbele. Yeye atatuombea, kuna effort itaanza mchango wa hela. Kwa hiyo ataombea maandalizi na Mungu aanze kuandaa watu ambao wataenda kubatizwa katika effort hii. Na pia kuna ufunguzi, maandalizi ya kufanya kundi la Mabwepande kuwa kanisa, nalo mama yetu Mama Kajiru utatuombea. Pastor Kajiru pia nakuomba uje hapa mbele. Kuna wagonjwa ambao wapo majumbani lakini wengine wako mahospitalini, tunaomba uweze kuwaombea hao. Lakini pia wapo watu ambao kwenye ndoa zao wanapitia changamoto mbalimbali, wapo majasiri wanaopitia changamoto mbalimbali na wale wa pekee, lakini vijana pia ukawaombee ili kwamba changamoto hizo ziweze kuisha. Lakini zaidi ya yote familia hii, kaya na familia zetu zipate kuwa ni mahali penye furaha na raha wakati tunapoendelea kusubiri marejeo ya Yesu. Kwa hiyo niwaombe wazee wa kanisa waje hapa mbele, lakini pia wote kama mnaweza mkasogea, msogee hapa mbele ili kwamba tuweze kuendesha programu hii ya maombi.
Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba Mungu wa Utatu, uishiye mahali pa juu mbinguni kwenye kiti kinachowaka moto. Asante Baba kwa ajili ya wema na fadhili zako kwetu sisi tulio wa dhambi, Lakini Yesu Kristo akajitoa akafanywa mdhambi kwa ajili yetu, na kwa ajili ya kupigwa kwake sisi tumepona. Saa hii Baba Mungu tunakuja mbele yako tukikushukuru kwa jinsi ambavyo unatulinda siku hadi siku, na hata walio wagonjwa Mungu wewe ni daktari wao mkuu ukiwatibu, na hata wote tulio hapa kila mmoja na magonjwa ya namna ya peke yake. Lakini Mungu unapotutibu magonjwa haya ya kimwili, tutibu na magonjwa ya kiroho. Tunakuja mbele yako Baba tukiomba kwa ajili ya Roho Mtakatifu akae ndani ya kila mmoja wetu na sisi tukae ndani yake. Maana bila Roho Mtakatifu hatuwezi kufanya kitu chochote. Asante Baba kwa sababu Roho Mtakatifu wewe ni mwalimu wetu, unatufundisha, unatuelekeza, unatuonya. Kwa hiyo Bwana tufanyie hivyo ili tuweze kuishi kwa umoja, amani na upendo. Na kanisa linapokuwa na amani na upendo, basi mambo yote yanaenda kwa taratibu za kimbingu. Lakini Bwana pia tunakuja kwako tukikuomba kwa ajili ya jengo letu lililoko hapa Mungu. Tuna jengo kubwa ambalo Mungu tunakujengea kwa ajili ya utakatifu wa jina lako. Lakini sisi wenyewe hatuwezi. Na tusije tukajisifu kuwa jengo hili limefika hapo kwa sababu labda ya mtu fulani. Hapana. Ni kwa uwezo wako Baba kupitia Roho wako Mtakatifu anayetubidisha. Basi tunaposhirikiana katika jengo hili Mungu, tunaomba utupe roho za ukarimu. Tuwe wakarimu, tuweze kutoa mifuko ambayo imechakaa, imetoboka toboka, Bwana uishone ili watu wawe na mifuko ambayo haikutoboka, inatoa pesa na jengo lako linaendelea. Unaona jinsi ambavyo Bwana watu wakifanya kazi kwa umoja na kujitoa, mambo yanaendelea. Tunakushukuru hata kwa jinsi hapo tulipofikia Bwana, ni kwa ajili ya kushirikiana, amani na upendo. Basi vikiendelea, tunafanya kazi bila kusitasita, ila kila mtu anamuona mwenzake bora kuliko mwingine. Kwa hiyo tunapomuona mwingine bora kuliko mwingine, tunajishusha, tunajinyenyekeza, na kila mtu anaangalia mbingu, sio kuangalia mambo ya dunia hii. Basi Bwana tunakuomba tuongozwe na Roho wako ili Bwana tuweze kufanya sawasawa na mapenzi yako. Na mama mchungaji na mchungaji na wazee wanaoendelea kuomba Bwana, pamoja na washiriki ambao wanaomba kiroho roho, Mungu uunganishe maombi yetu ili yawe manukato mazuri katika kiti chako cha enzi, na wewe uweze kutujibu kwa kadri ya mapenzi yako. Tumeomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo uliye Bwana na mkombozi wetu. Amen.
Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunashukuru sana kwa upendo wako. Umekuwa mwingi wa rehema katika siku ya leo, na kila mmoja umemwongoza na ameweza kufika katika siku hii ya leo. Tumesikia somo lako na likatubariki sana. Nashukuru sana kwa pasta alivyotoa masomo. Basi Yesu wa mbinguni, tupatie mioyo ya kuweza kuifanyia kazi. Wakati huu Mungu wetu, tunapokuja miguuni pako, tunaomba ukatusamehe dhambi zetu. Tunaomba ukatuondolee maovu yetu, kwa sababu kila mmoja aliyepiga magoti hapa unamfahamu. Nia ya kila mtu unaijua. Mahali tulipopondeka mioyo unapafahamu. Katunyoshe maisha mapya tukaanze safari ya kwenda mbinguni. Ujio wetu kila mmoja hapa tu ni kwa sababu ya kwamba anatamani kuchuchumilia wokovu ambao umetuandalia, hivyo tusaidie kutenda yaliyo mapenzi yako. Nimekuja kwa mambo mawili tu, ya kwamba katusaidie katika effort ambayo iko mbele yetu kule mji Mchango wa hela pamoja na kutengwa kwa kundi la Mabwepande. Wewe ni Mungu unayejua. Haya yote yanahitaji nguvu kutoka juu. Tunaomba Yesu katusaidie kama washiriki, kila mmoja akawajibike kulingana na nafasi ambayo umempatia. Tuko hapa na wakati wa jioni huu tutaondoka, na tupatie amani kwa kila mmoja wetu. Ushindi ni hakika kwa sababu wewe Mungu upo. Hatuna mashaka na wewe, na ukatuongoze katika yote, maana tunaomba tukiamini ya kwamba utatutendea yaliyo mema katika majumba yetu na hata tutakapofika nyumbani salama, katika jina la Yesu. Amina.
Baba wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa sababu ya upendeleo uliotupatia jioni ya leo na kwa maombi yaliyotangulia, nasi kwa imani tunapokea kwa utukufu wa jina lako. Maombi kwa ajili ya wagonjwa walioko mahospitalini na nyumbani, mkono wako wa uponyaji ukawe juu yao. Wapatie imani na matumaini ya kujua ya kwamba hujawaacha. Wewe unapokuwa pamoja nao Bwana, kwa neema na mapenzi yako, huduma wanazozipata za matibabu zikapate baraka zako. Wanapopata nafuu, wanapopona, tukalitukuze jina lako. Kubwa uwakumbushe maisha haya yenye matokeo ya dhambi yatutamanishe maisha ya milele ambayo hayatakuwa na matokeo ya dhambi. Jioni hii ya leo Baba, tunaweka mikononi mwako vijana wetu wenye changamoto za kimaisha, lakini changamoto za kimahusiano, wengine wanatafuta wenzi wa maisha. Baba wa mbinguni, vijana hawa tunawaombea, kwanza wakakutangulize na kukutumaini wewe. Wafanye kuwa vijana wanaoweza kusimama imara kwa kanuni kama Yusufu. Vijana ambao hata katika changamoto wataendelea kukutazama wewe wakidunda. Na wewe Bwana kwa wakati kawatimizie ahadi zako kwao, ukawafanikishe sawasawa na mapenzi yako, na wakalitukuze jina lako. Tunawaombea majasiri, unafahamu wanayopitia Bwana, kawatie moyo kujua ya kwamba uko pamoja nao. Hujaahidi kwamba hatutakutana na changamoto. Ahadi yako ni wewe kuwa pamoja nasi, ili Bwana ukawapiganie pale panapoonekana pagumu, kafungue njia wanayokuomba. Sikia maombi yao Bwana, na kawatendee miujiza katika maisha na katika mahitaji, ili Bwana nao wakalishukuru na kulitukuza jina lako. Tunaomba kwa ajili ya wale wanaolea peke, nao Bwana kawatangulie, kawapatie hekima yako na uongozi wako, ukawapiganie na ukawawezeshe, ingawa wako peke yao, lakini malezi sehemu ile ambayo ingejazwa na mwingine ukaijaze, ili kupitia kwa malezi hayo hao watoto wakafae kwa maisha haya na kwa uzima wa milele. Na walio katika ndoa pia tunawaombea. Baba wa mbinguni, haya tunayojifunza atuwezeshe kuyaweka katika vitendo. Ndoa ambazo zimekuwa zikiyumba, ambazo zimetikisika na zingine hata wamekata tamaa, Baba karejeshe mahusiano mema, kalete ufumbuzi kwa kila changamoto, na kwa neema yako maisha yakawe ya furaha na amani, wakiandaliwa kwa uzima wa milele. Wana binti zako wameleta maombi katika boksi hili. Kila mmoja unajua hitaji lake, na kuna ambao hawakuleta, lakini wewe unasoma mioyo.
Hitaji la kila mmoja, Baba wa mbinguni, tunaomba ukalifikie kwa utukufu wa jina lako. Hata siku moja hakuna ambalo umewahi kututendea kwa sababu tunastahili. Ni neema yako tu. Kwa neema yako hiyo Bwana, sikia vilio vya wana na binti zako, na kila mmoja Bwana ukamrehemu sawa sawa na wema wako na fadhili zako, na tukalitukuze jina lako. Kama kuna ombi lolote hatujaomba, wewe unajua ni hitaji kwa ajili ya mtu binafsi, kwa ajili ya kanisa. Tunaomba Bwana ukatupatie sawa sawa na mapenzi yako, na kanisa tunaliweka mikononi mwako. Bwana, katupiganie, katutangulie, tupatie umoja, tupatie mshikamano. Ushindi ni wa hakika, kwa sababu Bwana kwako hakuna msamiati wa kushindwa. Kuza imani zetu kukutazama na kukushikilia. Na asante kwa sababu kazi ni yako, sisi ni vyombo tu. Kalisimamie kanisa lako na tuandae kwa uzima wa milele. Asante kwa kusikia maombi yetu, tukijua ya kwamba hata mchungaji utaendelea kumpigania, utaendelea kumpatia ujumbe, utaendelea kubariki familia aliyoacha kule na mtaa, kazi ikaendelee kwa kuwepo kwako kule. Asante kwa kuwa umetusikia, kwa kuwa tumeomba katika jina la Yesu, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu ya kwamba kila mmoja aliyekuja leo amebarikiwa na programu ya leo. Pastor, asante sana kwa mafundisho yako. Nipende tu kuambia washiriki ya kwamba mambo haya yanayohusu kaya na familia ni kama shule ambapo inatakiwa tujifunze kila siku. Sasa kama upo shuleni na hauhudhurii katika vipindi, utaelewaje sasa? Kwa naomba na nipende kuwakaribisha wote ambao mnapenda kufanikiwa katika maisha yenu, ambao mnapenda kufanikiwa katika ndoa zenu, ambao mnapenda kufanikiwa katika familia zenu, niwakaribishe tena kesho tuweze kujifunza masomo haya ambayo yanahusu kaya na familia zetu. Na kama utashindwa kufika hapa, basi ingia kwenye YouTube channel yetu ya Mwenge uendelee kujifunza, na huko utaendelea kubarikiwa popote utakapokuwa. Na kufikia hapo tumefika mwisho wa programu zetu za leo, lakini niwakumbushe tu tena ya kwamba Jumamosi tutakuwa na matching kabambe hapa ambapo tutaongozwa na majasiri na wale wa pekee, wale Never Alone wataongoza msafara wetu tukifuatia ndoa changa na ndoa kongwe. Kwa hiyo Jumamosi mchana sio ya kukosa, mueleze mwenzako ili kwamba tuweze kubarikiwa kwa pamoja. Lakini Jumapili kuna ile outing ambayo mnaona haya madini ambayo mchungaji anatupatia hapa, ana mambo mengine ameyaweka kapuni. Sasa akifika kule ndo anayafungua. Kwa hiyo wewe na mke wako usipange kukosa outing hii. Majasiri msipange kukosa outing hii. Na wale wa pekee Never Alone usipange kukosa outing hii. Ni shilingi 15,000 tu. Ukiniona mimi unaweza ukanipatia ili kwamba tuweze kuweka maandalizi vizuri. Lakini kama unahisi ya kwamba unatamani kwenda lakini hauna kiingilio hicho, wewe usihofu kabisa, njoo kwangu, tutaweka mambo vizuri na wote tutabarikiwa. Na hapo ndipo tumefika mwisho wa program zetu za leo. Ni muombe mzee wa zamu kama ana tangazo lolote.